Kukutana huku ni ushahidi ya kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu. Msingekuja, sauti hizi zisingesikilikana, kwa sababu kuja kwenu mmezungumza kwa vitendo, na vitendo ni fasaha zaidi kuliko maneno. Haya maneno uliyozungumza hapa yamekuwa ni ya kuongezea tu, lakini hii kuja kwenu peke yake inatosha kwamba ni sauti ya kuambia wengine kwamba nchi hii wenyewe wanaitaka sasa, kwamba sasa tunataka nchi hii tuendeshe wenyewe, tuendeshwe na mtu ambaye tumemchagua. Hii ndio maana ya mahudhurio yetu hapa. Na mimi nimalizie kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa zawadi. Maana tunaambiwa tupeane zawadi tupate kupendana, na muungwana wanasema anayependwa hujipendekeza, sivyo? Na anayeaminiwa hujiaminisha. Mimi naamini kwamba samaki wale, ndizi ile, maana yake ni kwamba bwana, tunakuamini, au sio maana yake? Ehe. Na anasema hasa zawadi yenyewe ya ndizi, kwa sababu mtu akikupa ndizi maana yake kakupa kila kitu, kwa sababu si mtu upanda mgomba, mgomba wa nini jamani? Si ndizi? Sasa ndizi yote kakupa wewe, ina maana kwenye ule mgomba kaupanda, kasubiri, kaushughulikia, ulichozaa kakupa wewe yote. Sasa hiyo lazima uthamini kwamba huyu mtu kakwambia neno kubwa, Bwana nakuamini, na wewe ujiaminishe. Sawa sawa. Lakini nawashukuru pia kwa maneno ambayo tumeyazungumza. Tumeyazungumza kwa dhati, tumeyazungumza kutilia mkazo yale ambayo wengi tunayajua. Jamani, mimi ni mwenyeji, ni mkazi wa kijiji au wa jimbo hili la Micheweni kiserikali, lakini pia na kwa uzawa. Ukitaka kunitafuta utanikuta Micheweni. Hakuna mtu ana wasiwasi wa hilo. Ukinitafuta utanikuta. Alikuwa anajua aende pale Shumba mjini, ataambiwa kama kweli bwana, hapa mzizi ulitokea hapa Micheweni. Nilipoletwa Micheweni kukaa kiserikali, nililetwa kwa sababu nilionekana sistahiki kukaa kule Chake Chake mjini, maana kwa ilivyo ilikuwa niweko kule kwa utaratibu wa kiserikali. Lakini mimi nikasema kwamba alhamdulillah, wanasema Waswahili, chura ukimpiga teke huwa umemsaidia mwendo, au sivyo? Hujamuumiza. Kwa hivyo na mimi nashukuru walinisaidia mwendo, maana walikuja walileta nyumbani. Kiumbe hapa hakuambia kwamba hapa mlikuwa mkinywa maziwa zamani. Mfugaji wa maziwa wa ng'ombe wale alikuwa akija bwana huyu akiwauzia maziwa alikuwa ni mimi. Kwa hivyo nipo zamani hapa, na yote nawaambia hili kwa sababu mjue kwamba najua shida zetu, najua maisha yetu, kwa sababu na sisi ndio tulimokulia. Ndugu zangu, kabla ya kujibu haya maswali, kwa sababu naamini mengine wala hamkutaka kuwa ni ajibu, ni salamu zenu kwamba nizichukue na tunakokwenda twende tukazifanyie kazi. Lakini mimi nataka niseme jumla, naamini kwamba yatasaidia kujibu baadhi ya haya maswali. La kwanza, mimi niwaulize ndugu zangu wa Micheweni, hawa waliopo leo kama viongozi, uchaguzi wa 2020 nyinyi mliwachagua? Naam. Ehe. Kuna mtu alishinda kwa asilimia 76, si ndio? Kuna watu leo ni mawaziri wakiwemo hao waliokuwa uchumi wa buluu na wengineo, lakini hamkuwachagua, walijiweka, au sivyo? Tena walijiweka kwa damu za ndugu zetu, maana Pemba hii waliuliwa watu 17. Naam.
wakiwepo hapa Micheweni, wa kila pahala. Na hawa waliouliwa hawakuuliwa, hawakuwa kwenye vituo vya uchaguzi, hawakuwa kwenye vituo vya kura. Wengi wao au takriban wote waliuliwa wakiwa majumbani kwao. Tuliachiwa watu 18 waliopata ulemavu wa kudumu, wakiwemo viongozi wetu. Tuliwachiwa watu 48 ambao tulitumia gharama kuwatibu kwa muda mrefu, wengine tunawatibu mpaka leo. Tuliwachiwa watu zaidi ya 1000 ambao kwa namna moja waliumia, waliathirika. Na katika walioathirika hao ni akina mama, ndugu zetu ambao wanaoishi kwa heshima, wanaojiheshimu, lakini haikujaliwa heshima yao wala ya dini yao wala ya vitendo vilivyofanywa. Ni kweli mlivyosema kwamba vingine haviwezi kusemwa hadharani, hata kumweleza mtu faragha pia unaona shida vingine. Lakini nyie mmesikia kwamba kuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi aliyetoka akasikitika na haya yaliyotokea 2020? Naam, hakuna. Na sio tu kusikitika, lakini sisi tumefanya juhudi ya kuwataka waje kwa watu angalau waonekane wao ni viongozi wa pamoja wa hao watu walioathirika. Baada ya kutokea yote yale, ndugu zangu, pamoja na maafa yote, mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alipita akatushauri humu, jamani, katika mazingira haya tuingie serikali ya umoja wa kitaifa. Au jamaa hakupita? Na sisi tukasemaje? Tuingie. Je, aliingia kwa sababu ya kutafuta vyeo awe makamu wa kwanza wa rais au kwa awe na mawaziri? Ndugu zangu, aliingia kwamba nchi imeharibika, tumepatwa na mtihani, sasa tujitoe muhanga, yaliyotokea yawe yametokea, liwe ni jeraha, lakini tukalitibu jeraha hili lisije likatokea jingine, kwa sababu haiwezekani nchi ya waungwana, watu wanaoingia msikitini tokea asubuhi mpaka jua likatua mpaka wakati wa isha, hawa leo wakenda wakafanyiana vitendo hivi, halafu nchi hiyo Mwenyezi Mungu akaitia baraka. Mazumuni ilikuwa ni kuitibu nchi, au sivyo jamani? Na Mwalimu akasema tunakubali kuingia kwa sharti hili la kwanza, haya yaliyotokea yafanyiwe uchunguzi, au sivyo? Ndio mambo matatu aliyotaka. Hakutaka kwamba mtu ende kichwa chini miguu juu. Alitaka mambo ya kawaida ya kutibu nchi, ya kurekebisha nchi. La pili akasema kwamba tufanye marekebisho ya mfumo wa uchaguzi, ili mfumo wa uchaguzi huu, kwa sababu ndio mzizi wa fitna. Na la tatu akasema tuunde tume ya maridhiano, kuwe na tume kama walivyofanya wenzetu Kenya. Wana tume wanaita wenyewe National Cohesion Commission, nchi ya tume ya kuleta umoja na maridhiano ya kitaifa. Ndio mambo matatu jamani, hayo ni makubwa. Hayo ni makubwa kwa nchi ambayo imeharibika, kwa kiongozi ambaye kaingia kwenye madaraka kwa damu za watu, kwa majeruhi ya watu, kwa maumivu ya watu. Hayo ni mambo makubwa, na akaahidiwa kwamba haya yatatekelezwa. Kaondoka, Mungu kamtari, nikachukua mimi nafasi ile na nikaendeleza humo humo mimi na wenzangu, na tukapata ahadi haya yote tutayatekeleza. Mpaka leo hata ukucha haukutekelezwa, hata ukucha. Haya kwa kiongozi kweli aliyekuwa binadamu mwenye utu, haya alihitaji kuombwa? Eti ndugu zangu, Maana lazima tuujue mzizi wa fitna uko pahala gani. Hasa mimi nasema kwa watu wa Micheweni, tuujue mzizi wa fitna uko pahala gani. Hayo ndio tuliyotaka, hayakutekelezwa. Tumekwenda kuomba na kuomba na kuomba mpaka ikafika pahala Rais Samia akaingilia kati kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kama rais wa Jamhuri ya Muungano, na akaunda kamati ya kwenda kusimamia utekelezaji wa kuyarekebisha haya. Kiongozi wetu wa Zanzibar akahakikisha kwamba kafanya aliyofanya, haya hayatekelezwi. Huyu tuliye naye anayeomba leo tena atuongoze tena kwa miaka 2. Tumefahamiana? Sasa haya leo tunayoyaona, ndugu zangu, niseme kwa ufupi, ardhi yako ikichukuliwa, wewe ukija ukidanganywa utapewa, wewe ukija kitu chako kikachukuliwa, dhuluma zinazotokea zisitokee vipi? Na aliyepo hukumweka na huna jeuri ya kumuondoa. Ni kama tuko utumwani, maana mtumwa hachagui bwana, au sivyo? Mtumwa hachagua bwana. Ndio tulipo. Na hili ndio maana tunasema jamani, mwaka huu ni wa kwenda kuinusuru Zanzibar. Hatuwezi kuishi hivi utumwani katika nchi yetu. Tena akaja akawa bwana mtu ambaye ni mpita njia, hana uchungu na nchi hii. Ndio tunalosema hili jamani, tusilione haya, tuko kwenye nchi yetu, ndio Mungu aliotupa. Kasema hapa kwamba tunakwenda Kenya unadhalilishwa. Ni ugenini, lakini kudhalilishwa Kenya utaumia, lakini uje udhalilishwe kwenu haiwezekani. Ndio tunachosema. Na mimi nasema hili, nasema si kwa sababu niko kwenye ugombea, nasema kwa sababu hapa nilivyosimama leo na nafasi nilionayo mimi na ndugu zangu, baba mmoja mama mmoja, ambao ni wanyonge kuliko nyinyi, hawatimizi 1000 kwa siku. Kwa hivyo ni wajibu, na nimeingia kwenye jambo hili Kiumbe anajua mimi nilishakubali, kama ni kufuga, kama ni kuchunga, kama ni kufanya nini, maisha yanakwenda alhamdulillah, raha mustarehe. Lakini nasema wenzangu kama ameniamini, ukiaminiwa jiaminishe. Kwa hivyo ndugu zangu, mtihani mzizi wa mwanzo wa fitna ni kwa sababu tuko utumwani. Na ndio wewe fikiria kwamba yote hayo yaliyopita, yote hayo Maalim alivyojitoa mhanga, mtuzame mtu mzima yule mwenye maarifa anayependwa na watu, wenzake washauliwa, majimbo 23 washaiba hawa watu, yeye mwenyewe alivyodhalilishwa, ana watu ni majeruhi, ana mayatima, tuliachiwa yatima 38, vizuka 14. Yote haya kayabeba kwa maslahi ya nchi. Akasema haya twende, wewe mtoto mdogo, mimi mtu mzima, nilifanya kazi na babako, lakini nakubali niwe chini yako, nchi iende. Jamani, kuna uungwana kama huo? Kule mtu kiumbe kajitolea maisha yake yote. Mungu kama katupa ni wakfu kwamba kiumbe wangu huyu nawapa awatumikie, kaacha kututumikia baada ya kiwiliwili chake kutengana na roho, ndio alipoacha. Sasa yote aliyofanya ukufanya wewe ukakaa kwenye madaraka, watu wakakupenda, wakakukubali, jaza yake ndio hii kwamba tumefanya uchaguzi wa marudio. Nyie mnakumbuka Konde, uchaguzi mdogo, madonda bado mabichi, 2021. Mmeona vitu kwa walivyofanya. Msifikiri kama walifanya kwa akili. Mwenyezi Mungu tunaambiwa na anavyosema, inna wa'da Allahu alhaq. Mungu alilolisema, alilolipanga litakuwa.
Na atawaonesha, mtaliona. Na ada yake anasema inna Allaha la yahdi alqawmi dhalimin. Ukiwa dhalimu hakuongozi, kwa sababu ujinga ule, upuuzi ule waliofanya Konde ni kwa sababu ni madhalimu tu. Mwenyezi Mungu alitaka kuwavua nguo, kidonda kibichi. Ushaiba majimbo ulioiba, kulikuwa na haja gani wewe kuiba jimbo la Konde? Eti jamani, hakukuwa halikuongezei chochote, hupati chochote, lakini kibri cha udhalimu ndio yakatokea yale Konde. Na ndugu zangu, si tulisimama Si tulisimama Konde wakalitapika, kama tulivyosimama Konde wakalitapika. Tutasimama Oktoba 29 mwaka huu, watayatapika inshallah. Sote tuwe mashahidi, lakini hili sote tulichukue kwa pamoja kwamba hatuwezi kufanya tukapata viongozi walioingia kwenye uongozi kwa wizi, kwa udhalimu, tukategemea nchi hii itakuwa na baraka, tukategemea nchi hii itakwenda mbele. Hii lazima sote tuamue, sote tuitakidi kwamba haiwezekani, hatulikubali tena. Yaliyopita yaliyopita yamepita, tutahakikisha kwamba haya hayatokei tena inshallah. Kuna mwenye wasiwasi? Naam. Sasa kutokana na hili la kwamba watu mpaka leo baada ya yote yale wanajipanga bado wapate kwa njia ile ile, wao hawajali. Kwa sababu gani? Sasa mtu akiingia kwa namna ile, ndio hili we lazima atakufanyia jeuri, kwa sababu hukumchagua, si ndio? Hakuingia kwa ajili yako. Tunachosema sisi, tunachotaka kwenda kukifanya, ndio maana ya kuinusuru Zanzibar. Twende tukasimamishe mfumo, ahadi yetu kwamba tutakwenda tutatunga katiba mpya ya Zanzibar inshallah, ambayo itahakikisha tuna tume huru ya uchaguzi, na hili linawezekana. Kuna nchi za wenzetu tena wa Afrika kweli kweli, kama wa Uafrika ni ukorofi, na wenzetu wa Afrika kweli kweli. Malawi wamefanya uchaguzi, upinzani umeshinda, wamekubaliana, wanaendelea nchi yao. Zambia, Botswana, Lesotho, Senegal mmesikia, Ghana, juzi Malawi. Lakini kama ni udogo, tuna wenzetu visiwa vidogo, naamini mnavisikia, Mauritius, wao ni kidogo, hata nchi yao visiwa vyao vidogo kidogo kuliko sisi. Wamefanya uchaguzi mwaka jana mwezi wa Novemba, iliyokuwa chama tawala kwa miaka 10, kilichokuwa chama tawala kwa miaka 10 tena ambacho kimeitoa Mauritius ilikokuwa mpaka ikawa ni nchi ya pili kwa uchumi Afrika. Hawa na kujengea uchochoro wa njia hii, wala hawakujengei wewe ndugu zangu, hawakujengea aje apate yeye kuja kwenye magorofa yake. Wewe unaona mwizi kaeka ngazi, unasema alhamdulillah, kumbe hata pande juu akaizue bati. Sasa wenzetu walioitoa ile nchi kweli kwenye matatizo, ikawa nchi ya pili kwa uchumi wa Afrika. Leo mwananchi wa Mauritius kipato chake ni mara 10 ya mwananchi wa Zanzibar, na wao ni wadogo kwa kila kitu, hawana rasilimali kama tulizo nazo sisi, lakini leo wanatupita mara 10. Naam. Walikuwa na kisiwa chao kidogo wakidai kutoka kwa Uingereza kwa miaka 50 wanakidai. Hichi chama kilichokuwepo kilifanikiwa kikakipata, wanalipwa pesa chungu nzima sasa hivi na Waingereza. Lakini wananchi wakaambia, nyinyi mna tatizo, ni wala rushwa, mmeanza ufisadi, na sisi hata kama mmefanya nini, huwezi, ufisadi katika nchi utawarudisha nyuma. Wakaamua kuwaondoa.
Kwenye viti 60 vya bunge, chama kilichokuwa tawala hakikupata hata kimoja. Kwenye majimbo 20 waliokuwa nayo hawakupata kiti, hawakupata jimbo hata moja. Wao kila jimbo lina viti vitatu vya uchaguzi. Kwa hivyo hawakupata kwenye jimbo wakafungwa 20 bila, hawakupata kwenye viti wakafungwa 60 kwa bila. Na hicho chama hawakufanya vurugu. Aliyekuwa waziri mkuu wakati ule akampigia simu huyu walioshinda chama cha kilichokuwa upinzani ambao leo ndio wanaendesha serikali, akamwambia bwana, nakupongeza, hata tume haijatoa matokeo, nakupongeza kwa ushindi, lakini jamaa mara hii imetushinda vibaya. Wao utaratibu wao wakapewa viti viwili bakshishi kwa kuwa washindwa wazuri. Ndio wana utaratibu huo wanaita. Ukiwa mshindwa mzuri wanakupa kiti ama kimoja au viwili. Wao wakapewa viwili, kwa kizungu wanasema kwa kuwa best loser. Jamaa tunafahamiana. Sasa leo iweje ishindikane hii Zanzibar? Hii mali ya nani nchi hii? Si mali yetu wananchi. Sasa kuna mtu anajeuri, ana kiburi cha kutushinda sisi. Mimi ukitaka kaburi la babu wa babu yangu lipo msaani pale, halafu uje unifanyie jeuri kwenye nchi yako. Jamani, watu wa Micheweni nyie vipi bwana? Mtu akufanyie jeuri kwenye nchi yako useme kwa sababu ana bunduki? Hala. Kwa hivyo tunasema tunalokwenda kupambana la kwanza ni hilo, nchi hii tuirudishe kwenu. Nchi hii tuirudishe kwenu, kwenye ufalme wenu, ndio patakuwa na nidhamu nchi hii, ndio tutaheshimiana. Nchi hii kama haijarudi kwenu, hatuheshimiwi, hatuheshimiani, tutaendelea kupigana, tutaendelea kuuana. Maana wameua, lakini wao hawafi. Vita haina macho. Tukisema hivi eti wao ndio wanakasirika, mnachajiisha fujo. Hawa watu ajabu sana kwa kweli. Mtu anakuja anakuchoma kisu, unaambia bwana usinichome kisu, ukinichoma tena nitakuchoma na wewe. Anasema unamsikia huyo? Anasema nikimchoma kisu atanichoma. Unamsikia anataka kuleta vurugu. Yaani hawa watu jamani, hatari kutawaliwa na mtu ambaye ana akili za kijuha kama hivi, shida. Lazima tulikatae, lazima tufanye nini? Tulikatae kutawaliwa na watu wenye akili za kijuha kama hizi. Maana wewe ukitawaliwa na juha, wewe utakuwa nani? Tukubali sisi hatuna jadi hiyo ya ujuha, au vipi? La pili, ndugu zangu, suala la ardhi. Ardhi niliwahi kumwambia kwenye mkutano mmoja kule Maziwa Ng'ombe, watu wa Micheweni mwe mashahidi. Niliwaambia jamani, watu wa Micheweni, hala hala ujiti na macho, mnajiona kwamba mnajengewa njia hii si yenu, hii ni ya watu wana shughuli zao. Leo Micheweni yote imepigwa picha tena kwa ndege, inachuuzwa huko nje. Naam, huko nje hii Pemba iko inachuuzwa. Tumefahamiana? Watu wamewatamkia, ndio maana uko tayari wakuue washike serikali, kwa sababu yamewatamkia. Hii nchi ina thamani, watu wanaijua thamani yake. Wewe fikiria, mtu anakuja nchi hii analala kwenye chumba cha hoteli, analipa shilingi 2,300,000 kwa siku moja, usiku mmoja. Hamna habari nyie? Bwana, hatari jamani, nalala juu ya mali yenu inachukuliwa namna hiyo, wenyewe hamna habari. Sasa wewe leo unapoona hii ghorofa hii, kwa kuwa hilo ni jiwe unalima mtama na uwele, si ndio?
Kwake yeye hapo ni mradi chumba kimoja hapa Pemba. Tena hiyo ni siku za kawaida. Zikiwa siku zile zenye mahitaji makubwa, mtu analipa shilingi milioni 3 kwa usiku mmoja kulala Pemba. Tumefahamiana? Mnafikiria na wadangaji? Hebu ulizeni. Analipa dola 1000, 1200. Kuna chumba kile cha baharini kule, kidubwesho kile, mtu huingia mle akazama akalala. Kwake ajabu kuna sabaki wako wewe mtu wa Micheweni ajabu, lakini kwake ile ni kama yuko peponi. Anakuja huko hakuna zogo, nchi imetulia ya watu waungwana, huko kishapigwa mastress ya kila aina. Analipa dola 1200 na hukipati mwaka mzima kishajaa. Ehe. Jamani, mjue hiyo ndo Pemba mlio nayo. Sasa huko wenzetu wao washapiga picha, washauza. Leo umeuzwa mpaka msitu wa Ngezi. Wapi ule mkopo? Watu wa Micheweni mtaona kama nawaambia. Lakini hata Nabii Musa aliomba kumuona Mungu, si ndio? Kwani alikuwa hamwamini? Alikuwa akimwamini. Basi nami hapa nataka niwaambie jambo moja kidogo. Ni ripoti kutoka kwa wataalamu Chayona wa chuo kikuu cha Bristol, Uingereza. Mshaiona? Hii wao wenyewe wamestaajabu kwamba tunakuwaje anaruhusiwa mtu kwenda kujenga hoteli katikati ya msitu, anakwenda kujenga nyumba 130 katikati ya msitu wa Ngezi. Humu wanachosema wameniletea mimi, wanasema katika ule msitu wa Ngezi mna aina 6 za miti ambayo dunia haijawahi kuzisikia. Wanaziita wenyewe unknown to science. Yaani hii sayansi ilivyoendelea duniani, vote hivyo ilivyoendelea, lakini kuna aina za miti pale Ngezi dunia na hiyo sayansi haijawahi kuzisikia. Wanasema mnakuwaje nyinyi watu wa ajabu sana, nataka kwenda kuharibu hili na kwenda kumpa mtu ajenge hoteli tena kimya kimya. Watu wetu wa hiyo mazingira, maana mazingira yetu sisi imekuwa sasa ni kama mbwa anayebweka sana kinini sana, upigwa jiwe akakimbia yeye. Maana mnamhale leo una taasisi ya mazingira panajengwa, unamwambia mtu wa mazingira asiingie, asende, unamzuia. Yanafanyika hapa. Watu wametamkiwa, wanachojua wao ni kula, kuiharibu, kuikwapua nchi hii. Sasa ninavyowaambia, Pemba hii imepigwa picha kwa ndege, inachuuzwa huko nje. Ndio ukweli kwamba njoni naiona Pemba ilivyo. Kuna mtu karibuni kule Kiuyu kule, ule unavyoona yale mawe na mibuyu ile na nini, kenda akapiga picha kaipeleka huko nje, watu wameingia wazimu, wanaitaka kwa pesa zozote. Leo mimi nikamwambia kwa hili rafiki yangu, ninachokuambia labda mimi nisiingie, lakini ile ni mali ya watu wa Micheweni. Hatuwezi kuruhusu mtu akaja akatengeneza mabilioni ya pesa, watu wa Micheweni wakabaki maskini. Kwa hivyo la kwanza ninachosema kwenye ardhi, ndugu zangu, ardhi si mali ya serikali, ardhi ni mali ya umma. Kuna tofauti.
Serikali tokea hiyo 64, lakini hata kabla 64 hiyo serikali hiyo ya kikoloni iliweka sharia mwaka 1909, sharia namba 18 ikaweka utaratibu. Hebu ifikirie sharia ya kikoloni wakati wa ukoloni miaka 116 iliyopita, na bado waliweka sharia. Mfikirie mtu wa Micheweni miaka 116 iliyopita alivyokuwa, haijui dunia, hajui lolote, lakini serikali iliyokuwepo ikaweka sharia ya haki, isimnyang'anye ardhi yake, ikaweka sharia, na ninayo hapa kopi, kama kuna mtu wa Micheweni anaitaka nimwachie. Ikaweka sharia, ikitaka serikali kuchukua ardhi ije kwanza ikae na wananchi, iwaambie tunataka ardhi hii kwa nini, na ardhi yenyewe itakuwa wapi mpaka wapi. Wakishakubali ndio ingie ipime, halafu wakishakupima ndio ikae na wenyewe wakubaliane, basi hapa sisi tutawalipa fidia kiasi fulani. Kama wananchi hawakukubali, sharia hii inasema wanaruhusa kwenda mbele ya hakimu, wakaeleza kwamba si hatukuridhika. Hakimu akafanya tathmini kwa kutumia wataalamu, baadaye yeye ndo akasema fidia ya haki kwa hapa ni kiasi fulani. Tumefahamiana? Kwa ni utawala wa kikoloni tena miaka 116 iliyopita. Iweje leo waendeshe watu kama hapa ni watumwa, wanyang'anye ardhi zao? Lakini wewe mwaka 65 serikali ilipitisha sharia ikatambua, ikasema ardhi ya serikali ni wapi na wapi. Mwaka 92 serikali ikapitisha sharia mpya ya ardhi ambayo inasema wazi serikali inaweza kutoa ardhi kwa maeneo inayoyadhibiti, maeneo ya serikali ambayo yalishatafsiriwa kwenye sheria ya mwaka 65. Sasa leo akija akikuchukua ardhi yako akasema kwamba eti hii ni ardhi mali ya serikali, huyo anakudhulumu, huyo ni mwizi, huyo ni mwizi. Na ahadi yetu sisi, ndio maana tunasema katika hili, yeyote mwananchi yeyote alinyang'anywa ardhi yake, alinyang'anywa hata kama pamejengwa kasri gani, ardhi tutamrejeshea mwenyewe mwenye ardhi, ni haki yake kwa sharia ya nchi yake. Hatuendi sendi kutunga sharia mpya, mimi naenda kusimamia sheria za nchi, na ndio kazi ya serikali. Tumefahamiana? Sasa kama kuna mtu kajenga kwenye ardhi yako, sisi tutakachowasimamia mpatane bana, basi hii ardhi nitakukodisha kwa kiasi fulani. Tumeelewana? Maana aliyempa kavunja sharia, na yeye alipaswa kujua kwamba huyu aliyempa kavunja sharia. Sasa sisi tutawaambia kaeni mzungumze, hii ni ardhi ya fulani na fulani na fulani, mzungumze nao. Mkikubaliana, kama utamkodisha dola 100,000, dola 200,000, dola laki ngapi, kiumbe tutachungulia hapa, tutasema pata 100,000, sisi zetu 70, zetu 30,000. Tutachukua serikali kodi kutokana na kipato utakachokipata kwa kukodisha ardhi yako. Ndio utaratibu wa kidunia. Tumefahamiana? Ndio utaratibu kwamba unalipa kodi kwa kile kipato ambacho umekipata kwa wewe kukodisha ardhi yako. Tumefahamiana? Lakini utakodisha mwenyewe utakachokipata, kama utakwenda kuongeza, ukipigwa ngeu, ukitolewa ngeu, wewe mwenyewe nyumbani huko. Si tena sana tutakwambia shehe, hebu kasikilize wa jamaa kuna nini? Lakini hii ni haki yako, ndio utakaokwenda kuisimamia. Kama serikali itataka ardhi yako kwa kufanya jambo la umma, jambo la umma limetafsiriwa ndani ya sharia. Unajenga hospitali, unajenga skuli, unajenga barabara, unajenga bandari.
Tumefahamiana? Serikali itakachofanya ni kukupa fidia. Kwanza tutarudi kwenye utaratibu wa kisheria. Serikali haiwezi kuchukua ardhi ya mtu mpaka iende mahakama ya ardhi, mahakama ya ardhi ikakubali, iridhie kwamba kweli hii inatakiwa kwa jambo la umma lenye manufaa kwa watu. Sasa utaratibu haufanyiki, na sisi tunasema hawa ambao, kwa hivyo tukishakufanya hivyo tutakaa tukubaliane fidia ni kiasi gani serikali itakulipa ili upate pahala mbadala. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa. Binadamu ana roho mbili. Roho moja ndio hii ambayo hatuioni, Mungu huitoa mwenyewe akitaka. Lakini roho ya pili akiwa hapa dunia ni ardhi. Ndio ukimng'oa kwenye ardhi ushamtoa roho ya duniani. Huyu ni mgeni, huyu ni maskini wa maisha. Kwa hivyo umpatie namna ambayo atapata ardhi nyingine, hiyo fidia imsaidie. Ndio tunachokisema sisi. Tunasema hawawezi waliokwapua ardhi za watu wakaziuza, wakatia ardhi, wakatia pesa mfukoni, hawa tutawatafuta. Tunasema hatuendi kufukua makaburi, lakini kama kaburi limezikwa na pesa yetu, pesa ya mwananchi, tutalifukua bwana. Utoe pesa yetu, tukutolee pesa yako, tukwambie hiyo hapo, halafu tutaizika kwa heshima zote na kibao tutaeka, wala hatutosema hapa alizikwa mwizi mmoja, tutasema tu hapa alizikwa mtu. Tumefahamiana? Huu ndio nidhamu ya nchi, nidhamu ya kiserikali. Kwa hivyo mimi nijibu yote haya yanayohusiana na ardhi kwa haya niliyosema, lakini kuna moja na ambalo nilifanya kule Kenya, na mimi naomba nawapa ofa hapa watu wa Micheweni. Ndugu zangu, hamjaona maafa yaliyowafika wenzetu walionyang'anywa ardhi namna hii. Huu ni mwanzo tu, hapo utakuja kufukuliwa mwisho mpaka kaburi yako. Mtatafuta pahala pa kuzikana. Ndio maana naambia watu wenzangu, ndugu zangu, hamjayajua. Mimi niko tayari niwalipie nauli, niwachukue kule Unguja mkawatembezwe mahala mlimofikwa na maafa ya watu kunyang'anywa ardhi. Mwende Kendwa, mwende Nungwi, mwende Matemwe, mwende Paje, hamkujui tena. Maafa, msiba mkubwa sana, na watu hawana habari. Mwende Fumba. Tokea ziara hizi tumeanza, mimi nimepita mote mu na tumeyasikia mambo mengine ya kusikitisha, machozi yatakutoka. Sasa hapa alipofika tunasema tuyazuie hapa hapa. Najengewa njia sijui zinakwenda wapi kule. Waona vijana wengine wanajirusha wakasema unaona sasa Micheweni.
Mwalimu, vile visiwa hatunavyo tena, vile pale
Vitarudi, wala msio na wasiwasi nyinyi. Visiwa kuvitumia ni sawa, wenzetu nchi za wenzetu.